Kambi hii Tadhammun hapa Madrasa Tadhammun, ambapo siku ya leo ndo jambo lenyewe kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa kabisa, na tupo na moja ya wenyeji wa jambo lenyewe. Mwenyeji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Khairi shekhe.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhe?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Zubairi Ibn Hassan, ni mwanafunzi Ibn Hassan ya ni mwanafunzi wa madrasa.
Zuberi Ibn Hassan ni mwanafunzi wa Sheikh Walid wa Madrasa Tadhammun.
Naam Sheikh.
Sawa, jambo nalionaje kwanza?
Jambo kwa jinsi ambavyo naliona jambo lipo vizuri na ushahidi wake hata nyinyi mnaliona jambo jinsi lilivyo.
Ndio.
Alhamdulillah, jambo
Tunaliona kwa maandalizi iko vizuri, ila wenyewe sasa wenyeji mmejiandaa?
sisi wenyewe tumejiandaa tena tuna hali na kila kitu tumejiandaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah tupo tayari kuwapokea wageni wetu, na kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha leo kuidiriki siku hii, basi vile vile tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili liende salama na limalizike salama alhamdulillah.
Ndio. Ndio. Zawadi kubwa ni ipi ambayo wageni wameandaliwa na Madrasa Tadhammun? Ha?
Surprise, tegemea kuona mambo mengi sana ambayo yameandaliwa hapa, watu watajionea.
Makubwa. Ndio. Sawa, lakini nimeona kuna kodi, kuna kanzu ya kipekee kabisa. Sijui ndo mmejiandaa na hizi kwa maana mwaka huu sisi tunavaa kanzu hizi, au kuna tunasema mdhamini au mtu ambaye amejitokeza kwa maana vaeni kanzu hizi.
Kwa mwaka huu tumedhamiria sisi wanafunzi wa Tadhammun tupendeze zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa tukipendeza, na alhamdulillah kama ulivyotuona hivi tulivyo, na tunawashukuru watu ambao wametufanya sisi tupendeze, ambao hao ni City Council.
Ndio. Sit kanzu ndo amewafanya nyinyi mpendeze.
Wametufanya sisi tupendeze, na kama unavyotuona jinsi gani tunavyopendeza, alhamdulillah.
Ndio. Ndio. Kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe, Sit Kanzu ndo akajitokeza kusema kwamba mimi nataka niwavalishe Tadhammun, au nyinyi ndo mlimfuata Sit Kanzu?
Ndio. Ni sisi wanafunzi tumeorganize hilo jambo na tukaangalia mtu gani anatufaa katika hili la kutupendezesha sisi, na tukawaona City Council kwamba wanaweza kutupendezesha sisi, na tukawafuata na tukapeleka proposal yetu akatukubalia, wametupendezesha alhamdulillah.
Ndio. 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 Mudiri wa madrasa hii ambaye ni Sheikh Walid Al-Hadi, naye yuko umuhimu au yeye kavalishwa kivingine zaidi?
Na sasa hizo ni siri sasa hizo.
Au ni surprise kwa sababu hatujamuona?
Unaona bwana, hizo ni siri, kwa hiyo tutamuona mwenye mudiru jinsi gani, lakini kwamba vile vile tegemea kwamba mudiru atapendeza zaidi ya hapo.
Ndio. Una miaka mingapi Tadhammun?
Tadhammun mimi nina miaka 4.
Miaka 4. Kuna chochote ambacho ulichokichota kutoka kwa Sheikh? Kwa sababu kuna wengine wamesema mimi hata robo sijachota bado, bado nahitaji kuchota zaidi kutoka kwake maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha kwa kiasi chake.
Ndio.
Nilichokichota kinasaidia jamii.
Ndio.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
Basi nikushukuru sana, nizungumze na wengine kutokea Madrasa Tadhammun.
Asante sana.
Ni moja ya wanafunzi kutokea katika Madrasa Tadhammun ambaye nimezungumza naye hapa, lakini nazungumza na wanafunzi wengine ambao nao wamekuja hapa katika maeneo haya. Na bado tupo hapa Madrasa Tadhammun ambapo tunazungumza na baadhi ya wanafunzi wa Madrasa Tadhammun ambao wao ndo wenyeji wa jambo lenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Khairi shekhe.
Khairi.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Unaitwa nani mwamba?
Rashid Ramadhani.
Rashidi Ramadhani, umetokea magharibi tunasema.
Ndio.
Kaskazini.
Kaskazini.
Moshi, Arusha.
Singida.
Umetokea Singida.
Ndio.
Wewe ni mtu wa Singida.
Ndio.
Na umekuja hapa kwa ajili ya Madrasa Tadhammun tu, kwa maana wewe ni mwanafunzi wa madrasa.
Mimi ni mwanafunzi wa Madrasa Tadhammun na mwaka mmoja.
Na mwaka wangapi? Ndo kwanza mwaka wa kwanza.
Ndio.
Sawa, Shekhe ni mtu aina gani Shekhe Walid Al-Hadi?
Shekhe ni mtu mzuri, shekhe ni mtu mwema ambaye anapendwa na watu sana, ndio shekhe wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na unajivunia nini kutoka kwake?
Anajivunia vitu vingi, elimu yake, matendo yake na mafunzo yake pia.
Mafunzo yake pia unajivunia.
Ndio.
Sawa, lakini tumeona leo mpo vizuri na mmependeza. Mmejiandaa kutugea kile ambacho mlichofundishwa darasani.
Ndio, tumejiandaa kuwapeni tulichofundishwa darasani. Ndio.
Mmejiandaa vizuri.
Tumejiandaa vizuri.
Kuna mtu ametuambia hapa kwamba surprise, yani kwa maana kuna kubwa zaidi lililoandaliwa na kutoka katika Madrasa Tadhammun, ni kweli?
Ndio, maana kila mwaka wanafanya, wanavyofanya ndio yanazidi.
Ndio. Ndio.
Naona leo ndio yamezidi zaidi ya miaka iliyopita.
Leo ndio imezidi zaidi ya miaka iliyopita.
Ndio.
Sawa, lakini Dress code hii tumeambiwa kuwa kuna mwamba anaitwa City Kanzu. Umeonaje? Sio kama mmefosiwa kwamba si hatujapenda hizi lakini wametuletea hizi.
Tumependa, tumezipenda ndio.
Mmezipenda hizo ambazo mmeletewa. Sawa, kipi ambacho labda kimekuvutia kutoka kwa City Kanzu, hilo duka ambalo limewavalisha nyie?
Nikuonekana kanzu yenyewe walizozishona zinavutia, ziko vizuri, ndio tukawachagua wao.
Ndio. Kwa hiyo mlikuwa mnaangalia kwamba twende na nani, mkaamua sasa twende na City Kanzu.
Ndio. City Kanzu ndio tukaona wako vizuri, ndio chaguo letu.
Sawa, mnawaambiaje madrasa nyingine ambazo wanatamani kufanya kitu kama hichi ambacho leo wanakifanya Madrasa Tadhammun na kuhusiana na kuvaa
Inshallah watafanikiwa, watuige sisi, wafate City Kanzu, ndio wana kanzu nzuri. Kama wataka kupendeza kama sisi, wafate City Kanzu.
City? Okay. Wakitaka kupendeza wafate City Kanzu.
Ndio.
Na mwamba leo unasikia naye kavalishwa na City Kanzu.
Hatujajua yeye ndo mwamba zaidi, huenda anapendeza zaidi ya sisi.
Yeye ndio atakuwa zaidi ya nyinyi.
Ndio.
Basi nikushukuru sana Sheikh.
Sawa.
Ni kutokea hapa hapa Madrasa Tadhammun ambapo leo ni siku kubwa, siku adhimu kabisa kuwahi kutokea kutokana na jambo kubwa lililoandaliwa na Madrasa Tadhammun ambayo watu wengi walikuwa wanalisubiria kwa hamu tele, kwa hamu kubwa, na hapa tunasubiri dakika chache tu zijazo kuanza kwa jambo kubwa kama hili ambalo limeandaliwa muda mrefu zaidi, na sisi tumeadhimia kukupa wewe mambo mazuri, mambo makubwa kutokea hapa hapa katika viwanja hivi, katika makazi haya ambapo alipozaliwa shekhe wetu, kiongozi wetu Shekhe Walid Alhadi Omari Ibn Kawambwa kutokea hapa hapa. Na hili jambo halijaanza leo, jambo lina wiki nzima. Tumeambiwa juzi hapa watu walikohoa kwa maana walizikri, lakini tuliwaona pia miamba ahlu zamani wakiwa wanaburudisha watu, wakiwa wanafanya kaswida, lakini pia maulidi ya kina mama pia tumeyaona yakiongozwa na mama yetu almaarufu Bi Mwalimu, mama mzazi wa Sheikh Walid Alhadi Omar Ibn Kawambwa, naye alikuwa anafanya mambo makubwa kabisa, wengi wameona wakiburudika. Kwa hiyo hii ni wiki nzima, ni wiki ya Madrasa Tadhammun. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tunaambiwa ni maulidi au hadhara kongwe, kwa maana hadhara ina miaka 43, miaka ya mtu kabisa, mtu mzima mwenye familia yake na ikiwezekana mwenye mjukuu kabisa. Miaka 43 si miaka midogo, ndo hadhara hii ina umri huo, umri mkubwa zaidi, umri wa miaka 43. Hadhara hii hapa katika viwanja hivi vya Magomeni hapa, mambo makubwa kabisa, mtaa wa Uwazani, mambo mazito yanayofanyika hapa. Na leo watu wakimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi. Tumeona huko barabarani huko kila mtu anazungumzia hapa na si sehemu nyingine. Safari zote watu wanakuja hapa kuja kumkeshea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si kitu kingine. Tutaendelea kukuletea mubashara kutokea hapa moja kwa moja kila kinachoendelea kabisa hapa Madrasa Tadhammun, na nimekutana na mzee wangu ndo mwishoni mwishoni hivi jambo limeelekea mwishoni. Asalamu alaykum sheikh.
Alaykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani mwamba? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Kingi, Shekhe Kingi.
Kingi. Do, mashallah. Unatokea wapi Sheikh Kingi?
Mimi bwana mwenyeji wa Dar es Salaam hapa hapa.
Mwenyeji wa Dar es Salaam hapa hapa.
Ehe, ni mtu wa Tadhammun.
Ndio.
Nimekulia hapa katika Tadhammun.
Ndio.
So mimi nilitoka mzee wangu na mzee Alhadi.
Toka mzee wako. Nyinyi ndio watu, nyinyi ndio mlioasisi.
Mzee Alhadi alimfundisha babangu elimu.
Okay. Ndio.
Walibahatika kukaa pamoja na mimi alhamdulillah nimebahatika kukaa pamoja na Sheikh Walid sasa hivi.
Kwa hiyo ni nyumbani kabisa hapa.
Niko nyumbani kwa sababu Sheikh Walid mimi yule ndio shekhe wangu.
Hadhara ya mwaka huu lakini umeonaje Sheikh?
Naam bwana.
Hadhara ya mwaka huu umeionaje?
Hadhara kusema kweli mwenyewe umeiona.
Ndio.
Umma umemiminika, umejaa, si wenyewe tukutegemea kama tungepata ugeni kama huu.
Ndio.
Ugeni umekuwa mkubwa na hadhara imependeza, watu wamefurahi, hakuna mtu asiyekula hapa. Maana tuna chakula mpaka cha ziada.
Do, mpaka kimebaki.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hasa tunamshukuru, tunampa pongezi sana Sheikh wetu Walidi kwa jitihada zake, kwa moyo wake ule ambao wa kutufanya sisi pia tunaibeba hadhara ya Tadhammun, lakini kwa mapenzi yake yeye kwa kufundisha sisi.
Ndio. Ndio. Kwa jitihada hizi. Ndio. Ndio, ndio. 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 Lakini shekhe, kilichonishangaza zaidi kana kwamba kuona hadhara imependeza zaidi kutokana na mionekano yenu. Naona mwaka huu mashallah mmevaa mmependeza, kanzu za mafuta. Sijui kanzu umeinunua wapi au imepatikana wapi labda?
Hii ni umetoka kwa wanania wa bwana, umetushonia bwana, anaitwa nani wa City nini, City Council hawa.
City Kanzu.
City Council, lakini hii ni Sheikh wetu mwenyewe ndio katoa oda zake, katupendezeshia vijana wake sisi, katutengezea uniform hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hizo kwa aina tatu hii, iko nyekundu, ipo nyingine kama ya njano njano, kwa nyingine kama ya nani nyeusi nyeusi.
Ndio. Ndio. Shekhe mwenyewe ndo amechagua City Kanzu au nyinyi kama nyinyi ndo mmemwambia shekhe tunataka twende kwa City Kanzu?
Shekhe mudiri wetu mwenyewe, shekhe mwenyewe ndio alimleta mtu wa City Kanzu akatupima wanafunzi wote sisi, basi ndio hivyo katupendezesha.
Ndio. Ndio. Na mmeridhika, lakini kanzu yenyewe mzoletewa kwa mando zile ambazo mlikuwa mnazihitaji?
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru yeye shekhe wetu kwa jambo kama hilo alitufanyia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumependeza vijana wake, unaona tunang'ara.
Ndio. Na ndio mara ya kwanza kuvaa kwa City Kanzu.
Ndio mara ya kwanza kuvaa kwa Site Kanzu.
Kwa hiyo mnazungumza kwa hata mwakani mngependa pia mvae kwa Site Kanzu.
Tunapenda hivyo, tutamwambia shekhe kuna maboresho kidogo, lakini tutaboresha.
Iwe hivyo. Ndio.
Shekhe wetu yeye atajua mwenyewe la kufanya.
Basi nikushukuru sana na nisikuchoshe maana tumeshamaliza jambo.
Asante. Asante.
Nisikuchoshe shehe.
Asante sana. Asante.
Ndio tunaongea na baadhi ya wanafunzi wengine ambao waliokuwa wamejitokeza mahali hapa, na hasa ningetamani kuzungumza na Madrasa Tadhammun wenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Wewe ni moja ya mwanafunzi wa madrasa hii Tadhammun.
Ndio, ndio.
Jambo umelionaje kwanza?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, jambo limeenda vizuri kama tulivyotarajia.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amesaidia, limeisha salama.
Mmetendewa haki lakini na nyinyi wenyewe mmelitendea haki?
Tumetendewa haki, tunamshukuru Allah Subhanahu wa ta'ala. Pia sisi tumetendea haki inshallah.
Kwa sababu mwaka huu bwana, kila mtu anasema limeenda kwa utofauti.
Mungu
Nyinyi wanafunzi wenyewe mmeona ni kweli limeenda kwa utofauti?
kwanza tumefurahi sana, watu wameitikia wito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walijaa, ni furaha kubwa.
Ni furaha kubwa. Lakini kimenishangaza zaidi kuangalia kwamba kuna mionekano ya utofauti. Miaka ile tulikuwa tunavaa kanzu, sawa, tunavaa kanzu za kawaida, lakini sasa hivi tumeona kuna miundo tofauti tofauti. Hii kodi nani amezingatia?
Hii kodi, unajua kodi kama
Nyinyi wenyewe manake mmenunua Kariakoo, si ndio?
hapana, hizi kanzu tumeshonesha kama unavyoona, rangi mbalimbali, kanzu
Ndio. Ndio. Rangi mbalimbali lakini mshono mmoja.
mshono mmoja, lakini ni sisi kwa sisi tulitaka tu iwe hivi.
Aina moja. Okay.
Kwa hiyo kila darasa au kila kundi lilikuwa na kanzu zake na walimu pia walikuwa na kanzu zao. Ndio hivyo.
Sawa, mmenunua wapi au mmeshonesha wapi? Hapo ndo napopataka mimi sasa. Ili na wengine wafaidike.
Hii tumeshonesha, hatujanunua. Yaani ndo kama ndo hivyo hivyo, lakini tumeshonesha madrasa kama madrasa. Tumeshonesha kule Kigamboni Site Kanzu kule Kigamboni.
Hizi zimetoka kwa Site Kanzu.
Site Kanzu Kigamboni. Bas ndo hivyo.
Kumbe Site Kanzu ndo kazingatia mzigo.
Ndo akatupendezesha.
Maana nimejiuliza maswali mengi sana kwamba Tadhammun wenyewe wamependeza sana. Kanzu wamepata wapi? Kwa sababu Magomeni kuna maduka mengi, lakini sijui mmeona nini mpaka mmekwenda Kigamboni kwa Site Kanzu.
Ni ubora tu na quality wa kwanza anazozishona ndio kilituvutia mpaka sisi tukaamua twende kushonesha kanzu pale. Na inshallah mwakani Mwenyezi Mungu akijalia pia tutaenda kushonesha pale kanzu.
Mwamba anachokisema huyo kina ukweli, kwa maana ni ubora tu wa kanzu zenyewe zinazoshoneshwa na Site.
Ya, ni mwamba, ni mwamba.
Kwa sababu Magomeni kuna kanzu nyingi, maduka mengi, watu wengi wanashonesha kanzu, lakini mmeenda Kigamboni kushona kanzu kwa Site Kanzu. Ni ubora au kuna cha zaidi?
Ni ubora pia na ujuzi na ubunifu pia. Ya.
Kwa hiyo mwakani mtabadilisha au mtang'ang'ania hapo hapo kwa Site?
Stay hapo hapo.
Inshallah hapa hapa tuna stay.
Lazima tu stay hapo hapo.
Kwa Site Kanzu.
Ya.
Bwana, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini hongereni sana kwa kazi mnaoifanya leo.
Asante sana.
Bwana poa, shukrani sana. Bado nazungumza na miamba mingine, kila mtu amekuja amependeza sana na nuru kubwa kabisa hapa katika jambo kubwa hili la Madrasa Tadhammun hapa Magomeni. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari yako shekhe?
Nashukuru Mungu bwana, vipi wewe?
Hongera bwana, jambo limeenda vizuri.
Kabisa, alhamdulillah.
Na wewe ni moja ya wanafunzi wa shekhe au wewe ni mtu tu ambaye umekuja kuhudhuria hadhara?
Mimi ni mmoja katika watu wanaolelewa katika Madrasa Tadhammun.
Ni moja katika watu wanaolelewa. Sawa. Watu wamekuja na kodi tofauti tofauti, kwa maana ya rangi tofauti tofauti za kanzu. Wewe umekuja na rangi hii. Wengine wameniambia wametoka kwa Site Kanzu, kanzu zao. Sijui wewe umetolea wapi?
Sote tumeshonesha huko Site Kanzu.
Rangi lakini tofauti tofauti.
Rangi tofauti kila
Huwa mnachagua wenyewe au rangi huwa zinakuja tofauti tofauti?
ni rangi ambazo ni maalumu zimepangwa, kwa hiyo kila mmoja anachagua rangi moja katika hizo rangi ambazo zimepangwa. Rangi zilikuwa ni tatu.
Kilichonishangaza zaidi kuona kwamba kanzu Tadhammun inapatikana Magomeni, na Magomeni kuna watu wengi sana wanatengeneza kanzu, lakini kwa nini mliamua kwenda kwa Site Kanzu kuchagua kanzu na kutengeneza kanzu?
Kwa sababu mwaka huu ndio mwaka wa kwanza sisi kuvaa sare. Hatujawahi kuvaa sare. Lakini tukaamua tujaribu upande mwingine kwa sababu tushazoea sana hapa hapa Magomeni tunachagua kanzu tunavaa. Ni nyingi ambazo tunazovaga hapa Magomeni, lakini tukaamua mwaka huu ndio mwaka wa kwanza tunaanza kuvaa sare, tuvuke ng'ambo.
Sawa, ukipata nafasi ya kuzungumza na Site Kanzu mwenyewe, unamwambia kitu gani kuhusiana na alivyowavalisha siku ya leo?
Kikubwa kwamba tunasema ni tunampongeza kwanza. Tunampongeza kwa sababu katufanyia jambo zuri, katupendezesha wanatadhamuni kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, na Mwenyezi Mungu amzidishie. Amzidishie ufundi, Mwenyezi Mungu amzidishie wateja kwa sababu kazi yake ni nzuri.
Sawa, wanaotamani kuvaa kama nyie sasa wanampataje Site Kanzu? Waende wapi?
Kwa sisi connection yetu tunajua kwamba ni hapa anapatikana sana hapa Tadhammun. Akija hapa Tadhammun akimhitaji sisi tutampa connection ya kwenda huko.
Anapatikana kupitia nyie.
Kupitia sisi, hata mitandaoni, kama utamfuatilia mitandaoni utampata pia.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Shukrani kwa ushirikiano wako. Mwamba, njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Bushra.
Ha?
Bushrak.
Bushra.
Yeah.
Bushra, leo vita ya leo umeonaje?
Ah, yaani kiukweli nimefurahishwa sana.
Hatari.
Hatari kabisa.
Sawa, umechota lakini hekima za shekhe
Kweli zote nimechukua.
umechukua.
Yeah, inategemea na wewe.
Kwa hiyo hekima, tutegemee hekima kutoka kwako za Sheikh Walidi.
Safi kabisa. Yes.
Sawa. Dress code umechagua mwenyewe au umeletewa tu kwamba wewe vaa hiyo?
Nimechagua na nimependa.
Umependa kutoka kwa Site.
Yeah. Yeah.
Unamwambia nini Site?
Ah, mimi namwambia kwamba aendelee kutuvika hivi vizuri sana eh. Pia Mungu amzidishie, asichoke na ampe zidi ya hapa, amzidishie.
Asiwachoke. Amzidishie.
Yeah, amzidishie kwa kweli.
Sawa bwana, nikushukuru sana. Niongee na wengine ambao wamefika maeneo haya, na moja ya mwamba amekuja hapa akiwa na kiremba chake, amependeza kabisa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Tumezoea kanzu kutoka kwa Site, kila niliongea naye ndo kasema hivyo. Sijui ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Hilal Shafi Diwani.
Ndio.
Ni mwanafunzi wa Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambo wa Pongwa.
Wewe pia ni mwanafunzi wa Sheikh Walid. Mashaallah, kila mwanafunzi wa Sheikh Walid nafurahi kuona ana nuru kubwa sana. Siri nyingine, kwa sababu pale tumeambiwa kwamba kuna watu wanampata Sheikh Walid kumuomba siri. Labda hebu tutolee kidogo siri ya Sheikh Walid kuwa vile ni kitu gani? Walau kidogo tu Sheikh.
Salatu ala nabi tu.
Kusimamisha swala.
Kumswalia Mtume Muhammad.
Ndio. Hamna siri nyingine.
Yaani ndio siri kubwa, na yeye ndo ametufundisha kwamba tumshike sana Mtume, tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa na nuru, tutaonekana kila sehemu.
Sawa, wewe Tadhammun ni watoto wa Magomeni na asilimia kubwa sana wanafunzi wa Sheikh ni watoto wa humu humu. Wakati mnaletewa taarifa kuwa mnavalishwa kanzu na Site, hali ya kuwa Magomeni pia kuna watengeneza kanzu, nyie au wewe ulipokeaje hii taarifa
Nimepokea kwa sababu shughuli nyingi tunavaa kama kanzu lendi, sio ana amani wapi. Kwa hiyo kubadilisha badilisha sehemu sio kitu kibaya. Almuhimu kwamba watu wote, kila mmoja riski apate riski, lakini wote ni watu wetu hawa.
na mmeridhika na kanzu mzoletewa?
Tumeridhika, tumefurahi sana kama unavyoona watu wamependeza, wanavutia na wana nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nikushukuru sana bwana, shukrani sana ndugu yangu hapa, naye amevalishwa na Site kanzu ambaye amewatengenezea kanzu vijana hawa Tadhammun.
Asante sana bwana.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kheri kabisa. Tungesimama huku ingekuwa vizuri zaidi.
Inshallah, inshallah.
Kheri kabisa. Jina nani mwamba?
Kheri babangu. Mimi naitwa Hassan Mwinyi.
Hassan Mwinyi almaarufu
Naam, naam. Almaarufu hiyo hiyo Hassan Mwinyi ama Sit Kanzu.
Siti Kanzu mwenyewe ni wewe.
Ndo mimi bwana.
Ndio nilikuwa naitaka hilo, almaarufu Siti Kanzu.
Sit Kanzu, almaarufu Sit Kanzu.
Sawa.
Lakini Sit Kanzu kama Sit Kanzu haiwezi kuwa Sit Kanzu bila ya timu ya Sit Kanzu.
Ndio.
Kwa hiyo pongezi kubwa sana zinazipeleka kwa watu wangu ambao walikuwa nyuma, timu yangu, kwa sababu wao ndio waliofanikisha kuishonea mwaka huu Tadhammun.
Sawa sawa. Kwa timu yako.
Umeelewa eh?
Sawa, hapo hapo natamani kujua kutoka kwako wewe.
Ndio, ndio.
Unajua kuna watu nimeongea nao asilimia kubwa wameniambia wamevalishwa na Siti Kanzu, Siti Kanzu, Siti Kanzu.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati unaletewa ili jambo kwamba tunataka tuvae kupitia Siti Kanzu, kwanza ulilipokeaje?
Ndio, ndio.
Kwa sababu Tadhammun ni madrasa kubwa, inaongozwa na mtu mkubwa Sheikh Walidi, mudiri wake ni mtu mkubwa na ina historia kubwa tangu ina miaka 43 sasa hivi hadhara.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni sahihi, ni sahihi.
Wewe unaletewa habari tunataka tuvae kupitia wewe, uliipokeaje?
Ndio. Bwana, kwanza nilipata mshtuko nilivyopigiwa simu na kuambia bwana, mwaka huu tunataka utushonee wewe. Kitu cha kwanza nilisema Allahu Akbar, yani sikutegemea, kwa sababu Tadhammun kama ulivyosema ni kubwa, miaka 43 na ndio mwaka wao wa kwanza wanavaa sare.
Ndio, ameniambia kijana mmoja.
Amekwambia eh? Sasa alivyoniambia vile na nikaangalia kwamba kuna maduka makubwa sana mengi ya kanzu na makubwa mno Kariakoo kote, na shekha anajuana na wengi, lakini nilivyoambiwa mimi nikasema ili jambo Mwenyezi Mungu ameamua mimi kunipa.
Mengi sana. Nimemwambia vijana Magomeni yenyewe na maduka makubwa, Kariakoo, na shekhe anajuana na wengi.
Nikamwambia ndugu yangu, na ananiambia kweli sasa, akamwambia nakuzingatia ndugu yangu na nimeamua wewe ndo utatushonea. Nikamwambia basi inshallah. Kiukweli sikuamini mpaka ninavyowapima vipimo, sijaamini. Nikasema kama kweli hii ni riziki yangu mimi, basi inshallah hii kazi mimi nitaifanya. Siku ambayo nilokuja nilipopokea ile pesa, bwana pesa hii hapa hapa, nikasema alhamdulillah, kweli hii kazi ilikuwa ya kwangu mimi.
Ya kwangu mimi.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Nashukuru uongozi mzima wa Tadhammun kuanzia shekhe mpaka watu wake wote mpaka wanafunzi. Na nashukuru kwamba nilikuwa ninafanya ile kazi na kila siku usiku wanamuomba Mwenyezi Mungu hii kazi iende salama. Maana yake kila mtu ana husuda yake. Lakini nimeshukuru kazi imekwenda vizuri, nimekuja kuwapima na wamekuja kupima kanzu zao, kila mmoja kanzu imemfiti. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, alhamdulillah, nashukuru katika hilo.
Na umeona umeitendea haki.
Na nimeona wameitendea haki. Wameitendea haki, na sio hizi tu ambazo wameziona, na kuna nyingine naiona inakuja ile pale ile.
Ile pia ya kwako.
Kuna nyingine inakuja hii hapa hii.
Hiyo ya blue ya kwako pia.
Hii ya blue ya kwangu.
No. Habari nzito shekhe.
Hii hapa hii. Habari mzito kwa kweli, hii nayo ya kwangu.
Hii nayo ya kwako hii. Subhanallah, subhanallah.
Hii nayo ya kwangu. Kwa hiyo
Kaka, mbona kama umekuja kufanya balaa katika nchi hii?
mimi kiukweli naongea hapa mwili wangu wote unasisimka. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu insha Allah aniendeleze hivi hivi na mimi niwe mfanyabiashara mkubwa katika majambo ya kanzu.
Mashallah, amin.
Hii ndo brand katika zile ambazo umeziona, na hii pia City Kanzu.
No. Shekhe, jambo kubwa sana, jambo kubwa sana umelifanya, lakini pia watu wameona, na inawezekana kuna mtu mmoja, kuna mwimbaji mmoja wa kaswida alinongoneza kutokea kule maeneo ya Temeke, akanambia kwamba bwana, ukipata wasaa kuwauliza Tadhammun waulize ili nijue napata wapi na mimi mshono wa kanzu kama huu.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu kwa faida ya wengi sasa, tusimjibu yeye, tuwajibu wengi.
Ndio, ndio. Sawa.
Unapatikanaje?
City Kanzu kwanza, la kwanza kuna page Instagram inapatikana kwa jina hilo hilo City Kanzu, lakini pia TikTok inapatikana kwa hiyo hiyo City Kanzu. Lakini vile vile tuna namba za simu ambazo ndo hiyo special kwa ajili ya City Kanzu ambayo ni yenyewe 0769 188 551, 0769 188 551. Hiyo wakati wowote masaa 24 hiyo inafanya kazi, haina matatizo yoyote. Lakini vile vile City Kanzu inapatikana Kigamboni Tungi.
Kigamboni. Kigamboni?
Kigamboni Tungi.
Tungi, sawa.
Kuna kitongoji kidogo kinaitwa Mwemberadu. Hapo ndo duka lipo la City Kanzu. Tunashona kanzu design zote. Kwa hiyo ukitaka handmade ipo tayari, ukitaka kupimwa na kushonewa unapimwa, unashonewa, unapewa kanzu yako safi kabisa. Kwa hiyo karibuni sana City Kanzu ambayo inapatikana Kigamboni.
Kuna baadhi ya madrasa, mimi nahudhuria sana hizi hadhara. Kuna baadhi ya madrasa huwa wanalalamika, na ndio maana wanasema sare zetu asilimia nyingi huwa tunazitolea Zanzibar kwa sababu wauzaji wa umumu kwetu wanatuangusha kwa sababu bei zinakuwa kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bei za City Kanzu ni rafiki
Bei za City Kanzu ni rafiki, ni affordable mpaka mtu wa hali ya chini anaweza akamudu hiyo bei.
kabisa.
Quantity inavyozidi kuwa nyingi na bei inazidi kupungua. Kwa hiyo wasiogope, waje City Kanzu, kila kitu kitakuwa sawa.
Waje City Kanzu, kila kitu kitakuwa sawa kama kilivyokuwa sawa hapa Tadhammun leo.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kama kilivyokuwa sawa hapa, basi waje City Kanzu, kwa sababu City Kanzu inatengeneza heshima yako.
No, neno zito hilo shekhe.
City Kanzu inatengeneza sio kanzu tu, inatengeneza heshima yako.
Heshima yako. Kama leo Sheikh Walid alivyoitengenezea heshima yake, hatimaye mpaka kukimbiliwa na watu.
Naam. Naam kabisa.
No.
Kabisa.
Nataka uniibie siri moja. Kwa nini umechagua rangi ya blue?
Wallahi rangi ya blue kwanza ipo moyoni, naipenda. Ehe, yeye mwenyewe kwanza alistuka kwamba bwana nataka rangi kama hiyo. Kiukweli bwana kila mtu kachagua rangi yake.
Ah, kumbe kila mtu kachagua rangi yake.
Kiukweli ukitaka upendeze, njoo upendeze na City Kanzu.
Kuna neno ambalo hujawahi kumwambia City Kanzu, leo nataka umwambie kutokana na hichi ambacho alichowavalisha Madrasa Tadhammun.
Kikubwa tu nimwambie Allah amfanyie pesi katika mambo yake. Wallahi ana kanzu nzuri na nampenda kwa ajili ya Allah.
Unampenda kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya Allah.
City Kanzu ni sikuchoshe.
Naam.
Umeongea mengi lakini umefanya makubwa sana siku ya leo.
Ndio.
Natumai watu wa madrasa, maustadhi na mashehe mbalimbali watakukimbilia kutokana kama walivyomkimbilia Sheikh Walidi, walivyomkimbilia Mtume hapa, basi watakukimbilia na wewe Sheikh.
Ndio, ndio. Amin. Amina inshallah. Shukrani sana, na mimi nashukuru sana ndugu zangu sote wamoja, hata wewe mwenyewe unakaribishwa dukani kwangu.
Lakini kuna mtu kavaa kiremba, viremba pia vinapatikana kwako?
Ndio. Vilemba vinapatikana kwa sababu wenyewe pia tunaandaa mabwana harusi pale.
Okay. Okay, pia mnaandaa
Tunawaandaa. Kwa hiyo yule Umemuona ni mmoja ambaye amefunga kule City Kanzu akaja huku kwenye shughuli.
Basi tutakaribia inshallah.
Inshallah, shukrani sana.
Nikushukuru sana.
Amina inshallah.
Huyo ni City Kanzu ambaye tulikuwa tumezungumza naye hapo, na unayemwona hapo ndo City Kanzu mwenyewe aliyewatengenezea kanzu Madrasa Tadhammun, ambayo siku ya leo wamefanya jambo kubwa kabisa hapa maeneo ya Magomeni, almaarufu kwa Sheikh Walidi Alhadi Omar Ibn Kawambwa hapa. Jambo kubwa, mazazi ya Mtume amefanyika hapa. City Kanzu mwenyewe ndo huyo, na ukitaka kanzu nenda pale Kigamboni ndo unapata kanzu nzuri, kanzu zenye gharama nafuu, na amesema kabisa bei rafiki kwa kila mtu, bei rafiki kwa mtu yoyote ambaye anataji. Na natamani kuongea na Shekhe. Shekhe pia ni City Kanzu? Mbona amenitisha kidogo?
Hapana, mimi sio City Kanzu, lakini mimi
Yeye hajavaa City Kanzu.
Huyu Tadhammun amevaa City Kanzu.
ni Tadhammun.
Huyu Tadhammun amevaa City Kanzu.
Kwa hiyo nimefurahi kukutana na ndugu yetu wa City Kanzu.
Ndio.
Kwanza
Harakati hizi zina wengi sasa hivi. Hebu mwambie chochote kuhusiana na harakati anazozifanya.
kubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuli yetu hii, lakini vile vile tunamshukuru yeye kwa kutuvesha. Maanake ni hii kwetu sisi inakuwa ni mara ya kwanza sikosei kuveshwa, na tumependeza alhamdulillah, na tunamuombea Mungu
Na mmependeza.
Amin.
amuongezee pale ambapo ametoa, kwa sababu alichokifanya sio kitu kidogo wallahi.
Amin.
Umeona bwana, tumependeza alhamdulillah. Kwa hivyo tunamshukuru kwa kutupendezesha na Mwenyezi Mungu amuongezee pale ambapo ametoa, amwepushe na hasadi na City Kanzu iwe kubwa zaidi, iwe kubwa zaidi, iwe katika makampuni makubwa yanayotengeneza kanzu.
Amin.
Tunamwombea Mungu amwezeshe katika hilo.
Bwana basi niwashukuru sana, na nasikia watu wanakohoa huko, tuwahi kukohoa bwana. Bwana shukrani City Kanzu, shukrani sana.
Inshallah, inshallah.
Shukrani sana. Muwe na siku njema jamani. Na wewe ukipata muda basi tukutane City Kanzu.
Shukrani, shukrani inshallah. Tutafika pale inshallah. Najua za mwili wangu ziko nyingi sana.
Ziko unakaribishwa.
Nimemwona mwamba kavaa hapa.
Hata kama hamna utapimwa utapata.
Basi inshallah Sheikh, inshallah.
Shukrani sana.